Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza sura mpya leo eh? Suratul Qasas. Haya. Suratul Qasas ni sura ya masimulizi au ya visa. Siku hizi neno visa katika Kiswahili limebeba maana tofauti kidogo na zamani. Siku hizi ukisema kisa maana ni jambo si zuri au la ajabu hivi. Kisa na mkasa, iweke hapa itaanguka, weke hapa. Kwa hivyo bora kusema simulizi. Ingawa na neno simulizi zamani ilikuwa maana yake kitu si cha kweli. Mara nyingi anasimulia tu. Story nayo siku hizi ukisema story neno la Kiingereza walikuwa wanapiga story tu barazani, hazina maana. Lakini Qur'ani ikizungumzia kisa na qasas, masimulizi, haikusudii mambo yasiokuwa na maana. Inakusudia mambo yenye mazingatio ndani yake. Ingawa ni matukio yaliyopita, lakini mtu akijifunza ndani yake anaweza kupata faida katika maisha ya kila siku. Kwanza atafahamu yaliyotokea hapo zamani, na pili atajifunza sehemu yaliyofanyika makosa, na tatu ataona ndani yake mambo ya kheri, na nne ataona mikakati ya kufanikisha mambo jinsi inavyoweza kuwekwa katika hii dunia. Kwa hiyo Suratul Qasas, sura ya masimulizi au sura ya visa. Bismillahir Rahmanir Rahim tumeshaisema mara nyingi sana, sirudi. Tasin Mim. Na hizi nazo tumesema misimamo ya fasiri juu ya herufi kama hizi, na kwamba hii te itavutwa haraka mbili mpaka nne, itategemea usomaji, na hiyo sin itavutwa haraka 4, 6 mpaka 8, na mim hali kadhalika kwa kutegemea usomaji. Kwa ufupi unaweza ukasoma tasin mim. Hiyo ni kwa kifupi kabisa. Ile ta iwe kama kuna haraka mbili, ta, usiseme tasin mim, tasin mim, a ta lazima uvute. Alafu kwenye sin angalau 4, sin, halafu mimu 4 mpaka 6 mpaka 8, mim. Na kwenye sin kwa sababu mwisho unatamka kwa nun na mimu inaanza kwa mimu yenyewe, unabana midomo kidogo, ta sin mim. Hebu tusome sote, ta sin mim. Ile sin usiseme sin, sema sin katika tahqiqi, iwe kama unasema simu yako ya mkononi. Ta sin mim. Hebu tusome sote. Ile sim fanya idgham. Ukisoma ta sin mim hujakosea, lakini katika tahqiqi usome ta sin mim. Unafanya idghamu pale ma'al ghunna, ile sin fanya kama ile sin imeandikwa sin ye na nun sin nun sekna, alafu na mimu inaanza kule mim kisra, sin mim, ndio usomaji wake. Na tumesema hizi, wamesema wanazuoni wengine hakuna anayejua maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu herufi hizi, na wengine wamejaribu kuzitolea tawili mbalimbali. Lakini kubwa aya inayofuata, Tilka ayatul kitabil mubin, hizo ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Tilka kwa kawaida inaonyeshea kitu cha mbali. Hizo ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Lakini kwa hapa wafasiri wengi wanaichukua maana ya karibu, wanasema hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha, kwa sababu ndio hichi hapa kiko hapa na aya ndio hizi hapa. Kwa hivyo inakuja katika maana hizi ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Lakini hata hizo ukitumia itakuwa imefahamika. Kama mfano vile tunafanya sisi jitimai, nimetoa mada nimemaliza, yule commentator anaikaribisha mtu mwingine asema basi ndugu Waislamu, huyo mliyemsikia ndio Sheikh Msabah. Hasemi huyu wakati mimi niko pale pale pale, asema huyo mliyemsikia. Sasa namkaribisha shekhe mwingine. Ile huyo inaweza ikatumika kwa mtu aliye karibu katika namna fulani. Kwa tilka ayatu, hizo ndio aya za kitabu chenye kubainisha, wakati ziko hapa hapa mbele yetu. Tumefahamiana? Au mtu anaweza kutoa taarifa akamwambia basi hiyo ndio taarifa ambayo nilitaka kukupeni, hiyo au hii uliomaliza kuizungumza, si unasema hiyo ndio taarifa nilotaka kukupeni. Kwa hiyo ni mitindo ya lugha, si lazima kitu kiwe mbali. Tilka ayatu alkitabi almubin, hizo ndio aya za kitabu chenye kubainisha. Kitabu hapa ni Qur'an na aya ni aya za Qur'an, na sifa ya kitabu hichi ni chenye kubainisha, hakifichi, kinaweka wazi mambo bayana. Na ndio maana wengi wakasema hakuna neno katika Qur'ani ambalo binadamu hawezi kulijua maana yake, kwa sababu kitabu hichi ni chenye kubainisha. Sasa iko yako maneno ambayo maana yake hazijulikani, ndio kitakuwa kimebainisha nini sasa? Tilka ayatul kitabil mubin, hizo ndio aya za kitabu chenye kubainisha mambo mbalimbali yanayohusu binadamu katika maisha yao ya dunia na ya akhera. Natlu alaika, tunasoma kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya mwanzo anaambiwa yeye, na kwa mara ya pili anaambiwa kila msomaji wa Qur'ani. Natlu alaika, tunazisoma kwako wewe msomaji wa Qur'ani. Min nabai Musa, katika habari za Nabii Musa, si zote, min tabidhia, katika habari za Nabii Musa. Kwa hiyo sura hii inaelezea baadhi ya habari za Nabii Musa, na hasa zile ambazo zimeonekana wazi kuwa ni muhimu katika misimamo yetu ya dini na zinazojenga utofauti baina yetu na wengine, tukaonesha kwamba sisi katika hili msimamo wetu ni huu. Kama Qur'ani ingeamua kuzungumzia habari za nabii wote, manabii wote tangu Adam mpaka wa mwisho maisha yao na kila kitu, kingekuwa kitabu kikubwa sana. Kwa hivyo habari za nabii wengine zinadokezwa dokezwa, hazizungumzwi zote kwa mujibu wa yale maeneo ambayo yana umuhimu mkubwa. Na Nabii Musa akapata bahati kweli kwenye Qur'ani, kazungumzwa sana, kwa sababu Nabii Musa na Nabii Muhammad wana mengi yanayofanana. Sasa yale mambo ya kufanana fanana ndio yanasababisha apate nafasi kubwa ya kuzungumzwa. Na la pili, wakati Mtume salama akiwa Madina, Mayahudi walileta upinzani mkali dhidi yake, na Mayahudi wanadai kumwamini Nabii Musa. Kwa hivyo Qur'ani ikaonesha kuwa Nabii Musa huyo mnayemwamini asingekuwa hivyo mnavyofanya nyinyi, angekutana na Nabii Muhammad, wangekuwa pamoja kwa mambo mengi sana. Kwa ndio maana habari za Nabii Musa zimepata nguvu kwenye Qur'ani. Natlu alaika, tunasoma kwako, min, katika habari Nabii Musa, za Musa wa Firauna, si Musa peke yake. Ukimzungumza Nabii Musa lazima mzungumze kwa upande wa pili na Firauni, kwa sababu maisha ya Nabii Musa yameambatana na Firauni katika kipindi cha ukaribu na katika kipindi cha utengano. Walikuwa marafiki, wakaja wakawa maadui. Kwa hivyo habari hizi za Musa na Firauni ni muhimu kuzijua. Na Firauni ni miongoni mwa viumbe waliokufuru wakapitiliza katika ulimwengu, miongoni mwa binadamu. Kwa kujua rekodi ya mbaya kunasaidia vile vile katika kuepuka mabaya na kutizama wabaya wana mbinu gani. Zungumza habari za Musa peke yake na za Firauni vile vile zielezwe. Araftu sharra la li sharri lakin litawqihi Waman la ya'rifu sharra minan nasi waqa fihi. Kisema mshairi mmoja, nimeijua shari si kwa ajili ya kuitenda, lakini kwa ajili ya kuiepuka. Na asiyejua shari katika watu huenda akaanguka akaifanya bila kujua. Ndio ile sisi watoto wa mjini wote, ukiweka mkono wa kulia bangi na mkono wa kushoto majani ya chai, tutakutofautishia, tukwambia haya majani ya chai na hii ni bangi. Kuna mwingine anaweza akaambua majani ya chai kumbe ni bangi, hajui kwa udarueshi wake, tasbihi nyingi, uso chini, bangi haijui ilivyokaa. Kwani tunaijua bangi kwa ajili ya kuivuta? Sio kwa ajili ya kuivuta, kwa ajili ya kuiepuka. Na hili nalo gumu kweli. Ndio maana unakutana na baadhi ya mashehe hawajui kabisa mambo ya ubaya, wao wanajua wema tu, wazuri hao, lakini kuna sehemu kuwafikisha, wanakutana na watu wakorofi, hawawezi kufanya kazi. Na kuna mishehe mingine imepita kwenye makundi yote ya kihuni, unapomuingiza kazi kazi tu, mnakwenda mnapambana mpaka mnafika. Mnapotafuta kiongozi wa kidini, msitafute darweshi sana wa tasbihi, hawezi. Lazima mtafute na mtu ambaye anaweza kupambana, anaujua ukorofi. Na ndio maana mkaona katika makhalifa wale wanne wa Mtume sallam, Omar amepata umaarufu mkubwa kwa sababu Omar alitokea kwenye ukorofi. Alipokuja akakaa kwenye mstari, ikawa wakorofi wanamtambua. Hakuna jipya utakalomfanyia asilijue, mnakwenda tu. Kwa hivyo lazima ukorofi ujulikane, lakini bil haqi. Tunakusimulia au tunakusomea habari za Musa na Firauna kwa haki, kwa ukweli mtupu, hatutii chumvi ndani yake. Maana ziko hadithi za hapa na pale katika kisa cha Nabii Musa na Firauni, nyingine za chumvi, kwamba ati Firauni siku moja alikunya akaona mende wametoka kwenye kinyesi, akatoka mbio akasema, mimi Mungu kweli bwana, nishaumba mende huko. Hicho kisa cha kijinga kabisa, si cha kweli, kwamba kanya wametoka mende kwenye mavi ya mtu, wanatoka mende au mafunza minyoo, sawa. Na angesema hivyo, nimeona minyoo huku, wangaambia mzee unaumwa, katafute dawa, sababu inajulikana minyoo ni maradhi. Sasa viko visa vya hapa na pale vya kutumbukizwa, si vya kweli. Qur'ani inataja yale ya ukweli tu, bil haqi liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini. Kwa hivyo hichi kisa kinatajwa lakini kwa ajili ya watu wenye kuamini, na kwa hivyo ni mambo ya kweli matupu yanayotajwa humu. Ukitaka kwenye visa tu vya burudani, mbona vya Firauni na Musa viko vingi vingi kweli kweli, vya uongo, vya kupandikizwa, vya burudani viko vingi sana. Lakini hivyo si kwa ajili ya watu wanaoamini, ni kwa ajili ya watu wanaotafuta burudani tu ya visa. Sisi tunazungumzia vya Qur'ani kwa ajili ya watu wenye kunini? Kuamini. Kwa liqaumin yu'minun. Huo ndo utangulizi. Aya tatu hizi za Suratul Qasas zinatanguliza mwanzo wa sura hii. Inna Firauna, hakika Firauni, ala fil ardi, alijikweza katika nchi yake, alijifanya yeye uko juu ya watu wote. Ala ya'lu uluwun, kwenda juu. Ala fil ardi, alijikweza, alijinyanyua, alijiweka juu katika hii dunia, akajiona yeye tofauti na watu wote katika nchi yake. Firauni alikuwa ni crown, ni mfalme mwenye sifa zake peke yake. Hapa yanafumbwa mambo mengi, mambo mengi sana yanafumbwa. Tukiyafumbua mtashtuka, lakini tuyaguse kidogo. Firauni aliweka sheria kwamba yeye ni haki kumwingilia mke wa mtu yoyote, na kwamba ukimfumania huwezi kumshtaki, lakini yeye ole wako mguse mkewe, anakukata kichwa hapo hapo. Kwa hivyo yeye akawa above the law, yuko juu ya sheria. Sheria zinawahusu wengine, yeye hazimgusi.
Tumefahamiana vizuri hapo? Anaweza akakiona kitu kizuri mahala popote akasema hichi nachukua, hapa pangu, hichi changu. Akitaka atakulipa, hataki ndo kimekwenda rijojo. Sheria zake. Ala, alijiweka juu ya sheria ya nchi, ikawa sheria ya haimgusi. Dunia inasema hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria, lakini wakati wake ilikuwa hakuna ulimwengu huo. Sasa hivi ukifanya hivyo utashtakiwa, ingawa watu wanafanya mengine kinyemela nyemela, lakini utashtakiwa hata kama ni rais wa nchi. Yeye alijiweka juu kuliko watu wote katika nchi yake. Ala fil ardh. Isitoshe, wajaala ahlaha shi'an, akawafanya watu wake makundi yenye chuki, akawafanya watu wake ni makundi yenye kuchukiana, yenye chuki. Asili ya neno Shia ni kundi linalomuunga mkono mtu kwa gharama yoyote ile, ndio maana ya neno Shia. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika katika kundi lake alikuwemo pia Ibrahim. Yaani mtu anayekuunga mkono kwa vyovyote atakavyokuwa, huyo ndio Shia wako. Baadaye kwenye Uislamu limekuja kubeba maana ya wanaompenda Sayyidina Ali na kumuunga mkono kwa gharama yoyote ile, wakaitwa Mashia. Lakini asili yake Shia ni mtu anayekuunga mkono au watu wanaounga mkono, kundi linalounga mkono kwa gharama yoyote ile, yako tayari takufa kwa ajili ya mtu wao. Basi watu wake akawafanya makundi. Kuna kundi linalomunga mkono wewe kwa gharama yoyote, kuna kundi linalounga mkono watu wengine kwa gharama yoyote. Ikawa hakuna maelewano, chuki mtindo mmoja, sisi wetu huyu, nyie wenu yule, vurugu, hakuna umoja wa taifa la watu. Kila mmoja na kundi lake, anamwamini mtu wake, akimwambia lala barabarani atalala. Yuko kiongozi mmoja alitoa hotuba ya kisiasa na mie nipo, akasema mimi watu wananisikiliza mimi tu, nikiwaambia laleni barabarani watalala. Jioni yake nikamfuata nikamwambia kauli ile sioni kama ilikuwa na maana, kwa sababu ukiwaambia watu laleni barabarani watalala, kwani kawaida barabarani watu wanalala? Au maana yake nini? Maana yake wako tayari kufa. Kwani hili ni jambo la maana sana katika maendeleo ya taifa, kuwa na watu ambao wako tayari kupoteza roho zao kwa ajili ya kiongozi. Lakini ndo viongozi wetu wa Kiafrika na Kiasia wanadhani hayo ndo mambo yenye tija katika siasa. Hayana tija hayo mambo, mwisho wake hakufikishi mahala pazuri. Ndio maana unasikia nchi hazielewani, watu wanakufa, watu wapigana vita, kisa wanagombea uongozi. Maendeleo yaliyopo wanarudi nyuma, mengine yanayotakiwa hayapatikani. Sasa naye Firauni aliwafanya watu namna hiyo, wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea utawala wake. Mbaya sana. Aliwafikisha watu makundi ya kishabiki, makundi ambayo yako tayari kwa lolote, vyovyote unavyotaka tunataka. Balaa. Yastatifu taifata minhum, analifanya nyonge kundi miongoni mwao, analifanya dhaifu, yani analionea, analitesa kundi moja miongoni mwa yale makundi. Liko moja lake yeye, jengine la kuteswa tu. Na huu ndo mfumo wake. Wana wa Israeli wote kabila ya Nabii Musa, hawa hawapandishi cheo, wanahakikishwa wasiwe matajiri. Kazi yao wawe ni vibarua, mafundi, kutumikia watu wengine tu, wakulima kwenye mashamba wengine, wafugaji kwenye mifugo ya wengine, watumishi wa ndani ya nyumba, kazi yao kufua, kuchota maji, kupika, kuchanja kuni, basi hamna kunyanyuka. Anayechomoka atakuwa mjanja, akawageuka wenziwe, kawasaliti. Na huyo naye atakuwa anaishi kwa masharti ya wale wakubwa, anakuwa kibaraka.
Tukienda na sura hii mpaka mwisho tutakutana na mtu anaitwa Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Huyu Qarun alikuwa anatokana na wale waliotoa Musa wanyonge, lakini akawatovukia, akawageuka, akaenda akakaa upande wa Firauni. Mwisho wa sura hii utakutana na habari zake. Lakini waliobakia wote walikuwa watumwa. Mengine hayasemwi mpaka uende ndani sana. Askari wa Firauni alikuwa na haki ya kumwambia mwana wa Israeli, nipe mke wako nilale naye, na mwana wa Israeli hathubutu kukataa. Akataa atachezea mikwaju na mke atachukuliwa. Tumefahamiana? Wengine walifika mbali, funua mdomo wako, mimi nataka kukojoa. Anafunua mdomo mwana wa Israeli, alafu yule Misri anatoa mdubwana wake anakojoa, usiteme mpaka mwisho. Adabu mara pili, usifanye kosa lile. Asante, sifanyi tena, nimetubu. Hivi waliteswa sana watu. Hayo mengine hatutaki kuyasema, tunatoa haya baadhi yake tu. Alikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Sad Beka, huyo ni Misri, mtesaji kiama. Alitengeneza mitaimbo kuchokoa sehemu za vinyesi tu vya watu wanaompinga mpaka unajuta mwenyewe, basi mbwa haya umekoma eh. Waliteswa sana Wanaisraeli katika Misri. Ndio maana wao wakaja wakawa nao baada ya hapo kuokoka, wakaja wakawa wakorofi. Unajua jitu linalotokana na usugu nalo linageuka linakuwa sugu. Yudhabihu abnaahum, anachinja chinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na anawaacha hai wanawake miongoni mwao. Watoto wa kiume anachinja chinja, lakini wanawake anawaacha hai. Kachukua formula yetu sisi binadamu kwenye kuku, kwani akija mgeni unachinja jogoo, unachinja koo? Jogoo lejike unaliacha. Tunaonewa sana sisi majogoo mzee. Inachinjwa. Hata ng'ombe wengi wanaochinjwa tukala nyama zao kwa mabuchani, wengi ni madume, sio majike. Kwa sababu madume hata akipungua majike yatazaa tu. Dume moja linaweza likatandika majike 8 kwenye jogoo mpaka 10. Jogoo moja linaweza kuwa na makoo 10. Sisi wanaume ndo kwenye dini tumewekewa mwisho wa 4, lakini washenzi walikuwa wanapeleka wa 8, 10, 20. Na hata hao wahuni, kwani wahuni kwa mwaka anakuwa akatandika wangapi? Wengi wanafika 20. Kuna mmoja alikuwa na daftari anaandika, huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari, eh? Alafu wakimaliza anawarudia tena mzunguko wa pili, anatia sema huyu mara mbili, huyu mara mbili, huyu mara mbili. Yudhabihu abnaahum, anachinja chinja watoto wao wa kiume. Ile shadda pale inaonesha litakthiri. Ingesema yadhbahu, kuchinja tu mara moja. Yudhabihu maana anachinja chinja zaidi ya mara moja. Tumevamiana? Ile shadda inaonesha takthiri katika mambo ya sarfu. Wayastahi, na anawacha hai nisaahum, wanawake. Anawapunguza wanaume, anawaacha wanawake, kwa sababu akiwahitaji atatandika, alafu atapata watoto. Kwa hivyo ukiwa mwanamke ulikuwa unasalimika kuliko kuwa mwanamume, mpaka unachukia, unadhani bora ungezaliwa mwanamke kuliko kuzaliwa mwanamume. Inakuwa kama nyimbo ya Msondo, ukizaliwa mwanamume ndio ujue kila kitu kwako itakuwa ni tabu. Kwanza utakuwa hutongozwi wala huhongwi, mahari ukatafute wewe, huduma ya mke utafute wewe. Innahu, hakika yeye Firauni, kana minal mufsidin, alikuwa katika waharibifu, mafisadi. Anaharibu jambo, linaoza sana, livuruga lote mpaka nalimaliza.
Na mtu akishakufikia kwenye uharibifu anamaliza kila kitu. Ni kama nzige wakivamia shamba, wanakula mpaka vikonyo wanavimaliza, wanayaua mashamba. Wakiingia kwenye mbuga wanakula kila kitu. Kwa hivyo huyu anaharibu kila kitu. Mtu akitokea fikra za kumpinga anammaliza yeye na marafiki zake na kila anayeunga mkono fikra ile, wote anakata, hakibaki kitu. Alikuwa katika waharibifu, mafisadi. Hivyo ndivyo alivyokuwa Firauni, na ndio maana adhabu zake ndio zile za kukata mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto au mguu wa kulia kwa mkono wa kushoto. Usurvive, utateseka mpaka ufe, na watu wanakuona hivi waweze kukusaidia. Wanuridu an namunna, na tulikuwa tunataka kuwaneemesha. Manna ya munnu ikitoka kwa Mwenyezi Mungu manake kuneemesha, ikitoka kwa binadamu manake kusimbulia. Yamunnuna alaika an aslamu, wanakusimanga wewe, wanakusimbulia wewe kwa sababu wamesilimu hawa. Qul, sema la tamunnu alayya islamakum, msinisimange, msinisimbulie mimi kwa kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaikum, lakini Mwenyezi Mungu amekuneemesheni nyie, anhadakum lilimani, kuwa akakuongozeni katika mambo ya imani. Ikitoka kwa Mungu inakuwa kuneemesha, ikitoka kwa binadamu inakuwa kusimanga. Wanuridu an namunna, na tunataka kuwaneemesha ala alladhina stud'ifu, wale waliofanywa wanyonge, waliodhalilishwa, wale tunataka tuwape sasa neema, tuwakomboe watoke kwenye madhila waliokuwa nayo. Kwa hivyo ataonesha Mwenyezi Mungu mkakati gani kautumia kuwatoa wanyonge kwenye haya madhila, kule kuwaneemesha. Studhifu fil ardhi, wamefanywa wanyonge katika ile nchi. Ardhi hapa ni ile nchi ya Misri kwa wakati ule. Wanajaalahum, na tuwafanye wao aimmatan, viongozi. Walikuwa wanyonge, sasa tuwanyanyue, tuwaneemeshe, tuwafanye wao kuwa nini? Viongozi. Aimma jamu imam, na imam ni kiongozi. Ikiwa kwenye ibada atakuwa ndio kiongozi wa ibada, ikiwa kwenye nchi atakuwa kiongozi wa nchi. Na hapa tunazungumzia habari za nchi, kuwafanya viongozi. Wanajalahumul warithina, na tuwafanye wao kuwa ndio warithi wa mamlaka, watakaorithi neema yote ile iliyopatikana. Kwa maana ya kwamba wale wengine watakufa, ndio hao waje wao warithina. Mtu anakuwa mrithi wakati gani? Si baada ya kufa aliyetangulia. Kwa hivyo wale watakwenda, halafu hao watakuja kupokea. Bado mkakati wa Mungu anaueleza, wanumakkina lahum fil ardhi, na tuwaimarishe wao katika dunia au katika nchi, wawe imara, wasiwe tu bado ni dhaifu kama walivyokuwa wakitawaliwa na Firauni. Wakisha kuwa wao viongozi, waje wawe imara madhubuti, ndio tamkini. Makkannakum fima makkannakum fihi, tumekuimarisheni katika yale maeneo ambayo tumekuimarisheni. Na ukiwa imara, maana utakuwa na uchumi mzuri, kipato, chakula cha kutosha, nguo, makazi, mifugo, rasilimali, uwezo wa kujihami na kushambulia vikitokea vita, huo ndio uimara. Hiyo upande mmoja, kwamba tuwaneemeshe wale waliokuwa madhaifu na tuwafanye kuwa viongozi, na wao ndio warithi baada ya wale wengine kuondoka, na tuwape uimara katika dunia hii au hata katika hizo nchi zao. Wanuria Firauna, na upande wa pili tumuoneshe Firaun wa Haman, na Haman aliyekuwa waziri wake mkuu, wa junudahuma, na majeshi yao, minhum, kutokana na hawa watu wanyonge, tuwaoneshe kitu makanu yahdharuna, walichokuwa wanatahadhari nacho, kile walichokuwa wanakiogopa kisitokee kwa hawa wanyonge, tukawaoneshe Firauni na Haman na majeshi yao kwamba hichi kitu kipo na kitatokea. Tukitafute kitu gani ambacho walikuwa wanatahadhari nacho. Nairudia aya hii, wanuri ya Firauna, Na tumuoneshe Firaun wa Haman, na Haman ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa kazi zote za Firauni. Yeye ndio waziri mkuu, yeye ndio mkuu wa jeshi, yeye ndio kila kitu, kachero. Wajunudahuma, na majeshi yao, wakina Sadbeka hao mkuu wa gereza na wengine wengine mbalimbali. Minhum, kutokana na hao watu wanyonge, tuwaoneshe kutoka kwa hao hao wanyonge ma kitu ambacho kanu walikuwa yahdharuna, wanatahadhari nacho, wanakiogopa kisitokee. Historia inasema Firauni alipata taarifa kupitia makachero wake kwamba wakuu wa dini wa wana wa Israeli wanasali sana, wanafunga sana, wanatoa sana sadaka na wako kwenye shangwe la furaha. Akawauliza, mnadhani wanafurahia nini na kwa nini wanafanya ibada hizo? Wakatumia tena kutafuta taarifa. Na kawaida mvunja nchi ni mwananchi, na kikulacho kingoni mwako. Mle mle ndani ya Wanaisraeli wakapatikana watu waliovujisha taarifa kwamba hawa wakuu wetu wa dini wana furaha namna hii, wanatoa sadaka sana na kusali sana, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu atazaliwa mkombozi aje atukomboe dhidi ya mamlaka mbaya ya uonevu ya Firauni. Na mwaka huu ndo umefika, tunatarajia wakati wote atazaliwa mwokozi, atazaliwa mkombozi. Ndio maana wako kwenye shangwe kubwa la ibada. Firauni akakaa akasema, mwokozi au mkombozi? Atakayeweza kuendesha mapambano atakuwa mwanamume tu. Natoa amri, kila mtoto anayezaliwa mwaka huu wa Bani Israeli achinjwe, mwanamume tu. Kila mwanamume anayezaliwa kata kichwa, halafu tuone kama mwokozi atapatikana. Umefahamu? Ndio ile amri, yudhabihu abnaahum, anachinja chinja watoto wao kwa sababu ya kuogopa asije akawa komboa, akaja akawa mkombozi. Na wale kule wanashangilia kwa shangwe kuwa mwaka huu ndio mwaka wa kuzaliwa nani? Mkombozi. Tumevamiana? Ndio ambacho walikuwa wanakitahadhari hicho. Lakini Mwenyezi Mungu anasema yote haya tunayafanya, tunataka tumuoneshe Firauni kuwa analolipanga Mungu kutokea, wewe huna uwezo wa kufanyaje, wa kulizuia. Atazaliwa mwokozi na atawaokoa. Na wewe na jeshi lako na mkuu wako wa majeshi na mamlaka yako yote mtashindwa. Ubishi wa Firauni sasa anashindana na qadha na qadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Basi tunaendelea. Wa auhaina ila ummi Musa, na tukapeleka wahi kwa mamake Musa. Na huu ndio mjadala. Huyu ni mwanamke na kapelekewa wahi, kwa nini hajawa mtume? Kwani anayepelekewa wahi anakuwa nani? Siku moja mtu mmoja alinitia ubishi huo, na wako kundi la watu linaanza kuleta hoja, kuna mtume mwanamke, kuna hivi. Kisema tukapeleka wahi kwa mama yake Nabii Musa, kwa nini asiwe mtume? Nikamwambia vizuri, nipe muda kidogo na mimi nikuulize. Wa auha rabbuka ila nahli, na Mola wako alipeleka wahi kwa nyuki. Je, nyuki naye ni mtume? Sema labda ni mtume kwa nyuki wenzake. Kwani nyuki wanahitaji kupelekewa mitume? Kwani wao wanasala, wanafunga, wana halali na haramu? Halafu pale auha rabbuka ila nahli, kapeleka kwa nyuki wote, sio nahlati mmoja. Itakuwa nyuki wote sega zima mitume? Au Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kupeleka wahi anavyotaka tu?
Hatukumaliza mjadala, akabwaga manyanga, akaniacha, sema niachie nikalitizame vizuri. Nikamwambia vyema, kalitizame vizuri. Wa auhaina, tukapeleka wahi ila ummi Musa, kwa mamake Musa. Wahai wenyewe unasema an ardhihi, kwamba mnyonyeshe huyo mtoto wako kwanza, japo kwa huku kuna amri ya kuuliwa, uwe mnyonyeshe. Manake mamake Nabii Musa alizaa katika muda ule ambao sasa Firauni kishatoa amri watoto wa kiume wachinjwe. Kaambia mnyonyeshe kwanza. Kunyonyesha kuna jambo kubwa kweli, kwa sababu mtoto akizaliwa kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni mwake ndio kinachokaa kwenye rekodi ya ubongo, na chochote kinachokuja baada ya hapo kikiwa si kile anakikataa. Ndio maana sunna ya Mtume sallallahu mtoto akizaliwa sauti ya kwanza kusikia iwe adhana kwa sikio la kulia na ikama kwa sikio la nini la kushoto, ili kumpelekea rekodi ya kwanza ya sauti yenye unyororo iwe ni ya Mwenyezi Mungu, adhana. Lakini leo anazaliwa mtoto, kule kuna nyimbo dombolo dombolo ya solo, we dombolo we dombolo, inaingia namna kwenye sikio kitu gani? Ndombolo ya solo. Wewe unatarajia umeweka rekodi gani kwenye sikio la mtoto? Ndio maana zamani wazee wetu walikuwa na maneno wasema, ai, huyu mtoto mtundu utafikiri hajaadhiniwa. Wakisema mtundu kama vile hajaadhiniwa, inaonekana waliamini kule kuadhinia kunapunguza utundu, na huenda ikawa kweli mitoto ya sasa mitundu sana inaadhiniwa hii au tunakwenda tu tumeiacha ile sunna. An ardhihi, kwamba mnyonyeshe. Kwa hivyo mtoto akinyonya akashiba akalikifu ziwa, manake akakinai akatosheka, ziwa lolote linalokuja baadaye atalitofautisha na lile la kwanza na atalikataa kwa kawaida. Pana kazi ngumu kidogo. Na ndio maana kwa wanyama tabu sana, tabu sana mnyama mmoja kunyonyeshwa na mnyama mwingine, inatokea, lakini tabu ngumu kwa kweli. Na ndio maana akifa mama watoto bado wananyonya, tarajia na wale watoto watafanyaje? Watakufa. Au akiwaacha mahala wakipotea, au yeye akenda mbali, basi tarajia na hawa sasa hawana chengine, wanasubiri nini? Kifo. Na hasa kama hawajaanza kula kitu kingine, basi mnyonyeshe. Fa idha khifti alayhi, utakapomuogopea kuwa sasa watu watajua una mtoto, watakuja kutoa taarifa unyang'anywe. Kwa kampa muda wa kunyonyesha, mnyonyeshe kadri unapoweza mpaka utakapoanza kupata wasiwasi. Na kwa sababu wale makachero walikuwa wanapita kuchunguza kila mwanamke mwenye mimba. Sasa walikuwa na mimba pevu, wakipita wakimwona sasa tumboni, tumbo limesharudi, asema kesha zao, yuko wapi mtoto wake? Na amri ni kuchinjwa watoto. Kwa hivyo ukishakuwa na wasiwasi kuwa sasa tajulikana, hilo la kwanza. Lakini la pili, mtoto mchanga, panapo mtoto mchanga hapajifichi, analia. Lazima. Wewe unafikiri ile chuchu kila wakati utamtia mdomoni? Si kuna wakati utakuwa na jambo jingine analitaka, atalia, akilia watu hawajasikia. Ukimwogopea, fa alqihi fil yammi, kamtupe kwenye mkondo wa maji, kamtupe kwenye mkondo wa maji. Mto Naili una mkondo wa maji, yani sehemu ambayo maji yanateremka kwenda upande wa pili, ndio mkondo. Yammi ni mkondo, uko wa mto na uko wa bahari, lakini mahala ambapo maji yanapita kwa nguvu panaitwa mkondo. Kamtupe kwenye mkondo wa maji ya mto Naili. Bila shaka hawezi kumtupa hivi alivyo, lazima atamtengenezea kitu cha kuweza kuelea kama vile kisanduku. Jambo gumu hilo. Wala takhafi, wala usiogope. Manake kazi hiyo ya kuwa na moyo wa kwenda kutupa mtoto tena aliyemzaa mwenyewe ngumu. Ingawa siku hizi duniani watu wanazaa mitoto wanaitupa.
Anaitupa jaani, chooni, anaitia kwenye shimo. Huyo mwenye kutia shimo tena ndo anaua, huyo hatupi. Huyo hatupi, huyo anaua. Kuna mtoto kaokotwa na mbwa. Hapa hapa ilitokea kesi. Yule mtoto kafunikwa funikwa viguo, kavalishwa sijui kisweta, yule mbwa kenda kakamata kile kisweta kamburura. Kenda naye kichochoroni sijui kichakani, akawa na mrambaramba tu. Analia yule mtoto, watu wasikia mbwa anarambaramba, yule analia, wakenda wakamkuta mtoto na mbwa, wakafukuza mbwa, wakachukua mtoto. Karibu amwite mbwa yule mtoto. Jina gani wamwite mbwa? Sio kaokolewa na nani sasa? Na mbwa. Ikawa tabu. Basi falqi fil yammi, mtupe kwenye mkondo, wala takhafi, wala usiogope kuwa litamkuta baya. Maanake hofu siku zote ni jambo la matarajio mabaya. Unaogopa kwamba huko mbele litamkuta jambo baya. Wala takhafi, wala usiogope kwamba litamkuta baya, halitamkuta baya. Wala tahzani, wala usihuzunike kwamba utamkosa, kwa sababu huzuni siku zote inakuja kwa kukosa unachokipenda. Ndio maana wanasema alhuznu alamun bifawati mahbub, huzuni ni maumivu kwa kukosa unachokipenda. Walkhawfu alamun lirajai makruhin, ni maumivu kwa kutarajia baya. Anayeogopa anajua kesi imenikalia vibaya, nitafungwa, unatarajia baya. Kwa hivyo hofu inakuumiza kwa jambo linalokuja mbele, lakini huzuni inakuumiza kwa jambo lililopita nyuma. Tumefahamiana? Sasa usiogope kwamba mbele litamkuta baya, wala usihuzunike kwamba huyu shamkosa. Mawili haya sikupe maumivu, hofu wala huzuni. Kwa nini? Inna, hakika sisi, raduhu ilaiki, tutamrudisha kwako. Kama tutamrudisha kwako, sasa wasiwasi wa nini? Wewe unamtia kwenye mkondo wa maji na Mungu anakwambia atakurudishia tena, wasiwasi wa nini? Hofu ya nini? Na kitu kitarudi kwako, na kikirudi maana yake kitakuwa kizima, kiko salama. Na kwa hivyo huzuni za kumkosa hazipo, na hofu ya kwamba litamfika baya pia hazipo. Isitoshe, raduhu ilaiki wajailuhu, na tutamfanya minal mursalina, katika mitume. Tutampandisha daraja huyo, japokuwa anapita katika wakati mgumu kweli kweli, lakini tutamrudisha kwako salama kabisa, usiogope wala usihuzunike, na tutamfanya miongoni mwa mitume. Unatakiwa ufurahi kabisa kwa umezaa kiumbe kimoja kitakachokuwa na daraja kubwa sana. Ndio maana mama yake Nabii Musa akapata moyo ule wa kuweza kumtia kwenye mkondo wa nini? Mkondo wa mto ule wa maji, ambao mto ule ulikuwa unakwenda mpaka katika eneo la nyumba ya Firauni.
Huto hela alopokea, huto hela alopokea mamake Nabii Musa, huto wa
Nini? Ndio huo. Huo ndio wahi aliopelekewa. Na ndio maana wale wanasema basi alikuwa mtume kwa wahi huu tu kawa mtume, kwa kuwa mtie mtoto kwenye mkondo wa maji kisha kuwa mtume, alafu baada hapo tena kila likitokea jambo alikuwa anapata wahi. Almuhimu akapata moyo wa kufanya vile, akalifanya. Nini kilitokea baada ya kumtupa kwenye huo mkondo wa maji? Darasa itakayofuata itasema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imetosha, imetosha. Lisha siku hizi inaingia saa ngapi?